Habari wapenzi na watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu, na leo napenda nilete mada inayosema, je, mkiachana unatakiwa umhudumie mkeo au mumeo? Je, mkiachana unatakiwa umhudumie mkeo au mumeo? Hapa jibu ni linaweza kuwa ndio au linaweza kuwa hapana kwa upande mmoja au mwingine, kulingana na situation ya hawa watu ambao wameachana ipoje. Kwa mfano kama mmeachana na mwenza wako alikuwa akikutegemea wewe kiuchumi na sasa umemwacha na wewe uko kiuchumi upo vizuri, basi hapo utakiwa kuendelea kumpatia matunzo, matumizi hadi pale ambapo atapata mwenza mwingine au hali yake ya kiuchumi itakapokuwa vizuri. Na hii hapa imeonekana hata kwenye sheria ya ndoa pia inasema hivyo. Kama mwenza atakuwa basi ameolewa basi au atakuwa ameoa, basi wewe hapo utakuwa ni mwisho wa wewe kuweza kumhudumia huyu mtu. Kuna situation mbalimbali ambazo mwenza bila kujali wa kike au wa kiume ambaye anatakiwa amhudumie mwenzake kiuchumi. Kwa mfano labda mwanamke anaishi na mwanaume mwenye ulemavu, na huyo mwanaume mwenye ulemavu, ulemavu wake haumwezeshi au yani kutokana na ulemavu wake ni changamoto kuingiza kipato, na hivyo huo ulemavu inawezekana kwamba aliupata baada ya ndoa au hata kabla ya ndoa. Sasa kama wakati wote wa ndoa mwanamke alikuwa ndio breadwinner katika familia, basi hata baada ya kuachana, basi inabidi aweze kumpatia matunzo huyo mume wake, na ndio ndoa inavyosema, na ndio sheria ya ndoa inavyosema hivyo. Mwanamke ameolewa na mwanaume, hata mwanaume ameoa mwanamke, lakini baadaye ikafika wakati wakasema hapana, tuachane. Unapoachana basi pamoja na mahakama kuangalia maslahi mazuri ya mtoto ikiwemo mtu wa kukaa na mtoto na matunzo kwa mtoto, kwa watoto, lakini vile vile hata hali ya hawa watu walioachana, kama mmoja basi ana hali ya dependence, basi inabidi ahudumiwe. Kama mwanaume ana yuko vizuri, kama wacha mwanamke na mwanamke hana means ya kuweza kupata income yoyote, basi mwanaume atawajibika kumhudumia mwanamke huyu hadi pale atakapopata mwenzi mwingine. Na tunapozungumzia mke au mume, haimaanishi kwamba wale ambao wamefunga ndoa na wana vyeti vya ndoa peke yake. Hapana, sheria ya ndoa inakubali hata kitu kinachoitwa dhana ya ndoa. Dhana ya ndoa ni ile hali ambayo mwanamke na mwanaume wameishi katika sehemu moja, baada ya kuishi kwa muda usiopungua miezi 6, ni chini ya dari moja. Dari moja inamaanisha nyumba moja. Kwa hivyo sasa wamefikia wakati wanataka kila mtu anataka kuishi peke yake, hata kama hawajafunga ndoa. Mwanamke huyu kama alikuwa ni fully economically dependent kwa mwanaume, mwanaume huyu ana wajibu wa kumhudumia huyu mwanamke. Mwanamke akienda mahakamani, sheria inasema hivi.